Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena tumekutana hapa katika kipindi chetu hiki adhim kwa ajili ya kukumbushana au kufundishana baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na leo tuko na masala ya mwezi muandamo kwa ajili ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani ili tuanze mfungo kwa salama na amani insha Allahu Taala. Kwenye hilo nimepokea audio kwa wingi, na hili ndio limenifanya leo kabla ya kulala nimwombe Allah tabaraka wa taala nipe taufiki ya kuzungumza mazungumzo haya. Nimepokea audio hii kwa wingi, audio ya bwana mmoja anaitwa Abdallah Humaid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muongoze katika mstari wa sawasawa, yeye pamoja na sisi vile vile, akiwa anajaribu kueleza msimamo wake juu ya masala ya kufuata, yani namna ya kuanza kufunga mwezi wa Ramadhani au kumaliza funga ya mwezi wa Ramadhani. Vivyo hivyo kulaumu upande wa pili ambao uko kinyume na yeye. Sasa haya malawama aliyokuwa akiyatupa ndiyo mimi yameniweka hapa. Hizi tuhuma ambazo ndani yake zina upotoshaji, hizi ndizo zimeniweka hapa mimi, na kwa kweli nisingeweza kumwacha biidhnillahi tabaraka wa taala. Ilikuwa ni lazima leo nimjibu leo leo, ili kesho tu insha Allah tukiamka aipate habari yake. Tayib, Abdallah Dilele huyu anasema hivi.
Vipi kuhusu kauli ya makhurafi kusema kuwa mpaka waone wao wenyewe? Makhurafi wasemi hivyo.
Inavyoonekana hapa, aliulizwa swali na watu, vipi kuhusiana na kauli wanayosema makhurafi kwamba wao hawawezi kuingia katika mwezi wa Ramadhani au kutoka nje ya Ramadhani mpaka ule mwezi wauone wao wenyewe. Abdallah Dilele anajibu anasema makhurafi hawasemi hivyo. Aha, hawasemi hivyo.
Kweli mimi nawashambulia sana makhurafi, lakini hawasemi mwezi mpaka tuone sisi wenyewe. Ni kadhi akitangaza na ndio sawa. Kadhi akitangaza kuwa mwezi umeonekana ndio watu wafunge.
Haya ni maelezo ya Abdallah Humaid. Anasema makhurafi hawasemi hivyo bwana. Msimamo bila shaka wa makhurafi, kadhi atangaze, akisha kutangaza kadhi watu wafunge, na huo ndio usawa. Usawa kwako, usawa kwako, zuia hii kauli hivyo, usawa kwetu, zuia hapo. Hawa makhurafi hawa bwana, uhalisia wa mambo ulivyo, hawa bwana, ukweli wa mambo ulivyo, mpaka mwezi wa utake wao, mpaka mwezi wa uone wao, ndio huu mwezi wa ukubali. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, si mara nne. Mwezi wasioutaka hawaukubali, wakiutaka mpaka waone wao wenyewe. Ndio makhurafi walivyo. Sasa sijui huyu anawatetea kwa kigezo kipi makhurafi hawa. Kwa mfano
Kafika kwa Chief Kadhi na timu yangu ya Ali Hassan, walillahi alhamdu, tukaingia kwake akatupokea. Kaombe Maulana, mimi nimekuja bwana, kuna bwana pale. Baada ya kutangaza tu alitupigia simu, na ilikuwa akinipigia simu kitambo, lakini mimi sikushika simu zake
inavyoonekana tukio lilikuwa siku zimepita, tunaweka ushahidi tu sisi. Inavyoonekana ni kwamba watu walikaa na kadhi wakisubiri simu, watu angazie watu mwezi umeonekana au haujaonekana. Basi mpaka wakiondoka pale wakafika kutangaza kwamba mwezi hakuna, haujaonekana. Huyu bwana anasema hivi, akaenda kwa kadhi baada ya kupokea simu ya mtu fulani, atataja hapa katika maelezo, tutamsikia kwa ufupi. Hapa alipofika, wamefika nyumbani kwa kadhi, chief kadhi wa wakati huo. Hatusikilizeni haya maelezo. Akamwambia vipi chief kadhi?
kwa sababu dhana yangu ilikuwa nafikiria pengine ataka kujua umetangaza vipi, lakini kumbe alikuwa na habari kwamba kuna ndugu yake ameuona mwezi na yuko tayari hata kama wataka kumwapisha, ni Muislamu aamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Chief Kadhi alivyotujibu akatuambia, bwana, mimi msimamo wangu siwezi kubadilisha. Na huyo bwana toka saa hizo alikuwa yuko wapi? Bahati mzuri pale pale
Mpaka hapa nataka ukae sawa sawa vizuri. Abdallah Dilele anasema Hawa masufi hawasemi mpaka mwezi wauone wao. Usawa ni kwamba wanasubiri Chief Kadhi aseme, akisha kusema wafuate. Sasa hapa tukio ni kwamba Chief Kadhi kasema mwezi hakuna. Hawa masufi wamepigiwa simu na sufi mwenzao, mwezi upo, tumeuona. Sasa je, tuangalie nini kilitokea. Haya maneno haya lazima ayasikie vizuri huyu Abdullah Humedi huyo. Sikiza vizuri Mbaraka Aweso anavyomwambia Chief Kadhi. Sikiliza vizuri ili watu wakisema kwamba masufi mpaka mwezi wa uone wao, hii ibara iingie vizuri katika akili za watu. Sikiza vizuri Mbaraka Aweso anamwambia nini Chief Kadhi.
Ndugu yetu Dr. Mbarak Awes akatupigia simu kutoka Nairobi Al-Huda, akanambia, Abud, mimi nampigia chifu simu lakini hashiki simu zangu, hashiki simu zangu. Kamwambia, wallahi hapa wewe wazungumza na mimi niko mbele ya Chief Kadhi. Nikampatia Chief Kadhi simu. Mbarak akamwambia Chief Maulana, sisi tumethibitisha mwezi Nairobi kwamba ndugu zetu wa tariqa masufi Somalia ulama wameuona mwezi kwa macho yao,
Sasa sijui yeye Abdullah Humedi anakataa nini akiambiwa hawa masufi mpaka waone wao.
na tumethibitisha Kenya pia Dadaab na Garissa ulama wa kitariqa wameona mwezi kwa macho yao. Maulana Qadhi al-Qudhat Chief Kadhi akatuambia, bana, mimi msimamo wangu ni hono hono, nishatangaza siwezi kubadilisha. Mimi nikamwambia Maulana, sisi Al-Ihsan Foundation, Muassasatul Ihsan, tulikuja kwako hapa wakati wa nyuma takriban masaa 6 ya usiku, baada ya kuwa tayari ushatangaza mwezi kwa Waislamu, ikatokea marakibisho ya kwamba kuna mwezi umeamua kufuata kwa Komoro. Komoro ama kwamba sisi na Komoro ni tofauti kabisa katika matula, lakini ukaamua hilo, tukaja tukakurekodi na tukamfungulia video za Al-Ihsan za mwaka jana.
Naomba hapo usikize vizuri sana, hii ni pointi ya msingi sana. Huyu anamwambia Chief Kadhi, bwana, mwaka jana wewe ulikuwa ushatangaza mwezi hakuna. Baadaye zikaja taarifa saa 6 za usiku kutoka magharibi mwezi hakuna. Saa 6 za usiku tukaja kukuletea taarifa mwezi wa Komoro, ambayo Komoro imetofautiana matlai na sisi. Sikiliza haya maelezo, matlai yao ni mbali na sisi matlai yetu ni mbali, lakini mwezi ule ukakubali na taarifa zikabadilishwa. Mantiki yake vipi leo tutakuletea taarifa waikataa? Hapa kuna vipengele vingi sana vya kujifunza, lakini kaa kamata hapo hapo kwanza, twende.
Akatuambia kwamba hii ilikuwa ni masala ya Eid al-Adha na hii ni Ramadhani. Tukamwambia lakini yote ni mwezi, Eid al-Adha ni mwezi na Ramadhani ni mwezi. Almuhimu akachukua msimamo wake kwa kusema ya kuwa mimi nishatangaza, siwezi kubadilisha. Mimi nikamuuliza kwa ihtiram, je, tukiamua kukhalifu kwa kuwa hawa sisi tumekinai nao? Akatuambia mimi wallahi sina chuki na mtu yote, mimi nachukua msimamo wangu, atakayenifuata fahuwa, ambaye hatakunifuata shauri zake. Mimi hata mtu akanitukana huwa simjibu. Mashallah, Chief Kadhi.
Almuhim, huyu bwana akamwambia Chief Kadhi, sisi tutaka kukukhalifu wewe kwa sababu sisi tumekinai na taarifa za hawa masufi wenzetu waliotuletea taarifa za mwezi. Dhibitini haya maelezo vizuri. Chief Kadhi akamwambia sawa, ni mkiamua kunikhalifu sawa. Ala, kwa hiyo kumbe makhurafi wana haki ya kumkhalifu Chief Kadhi pale wanapopata taarifa kutoka kwa watu wanaowaamini. Sisi mawahabi tukimkhalifu Chief Kadhi baada ya kupata taarifa ulimwenguni kwa Waislamu tunaowaamini, sisi kwetu ni makosa kumkhalifu Chief Kadhi. Hawa kwao ni sawa kabisa. Hii nazungumza na masufi wenyewe. Nikirudi kwa Abdallah Dilele kumrudishia ile hoja kwamba masufi si lazima mpaka wauone wao, si hawa hapa wamemkhalifu Chief Kadhi kwa sababu wao washauona, washaukubali, Chief Kadhi hajaukubali, wakamkhalifu.
Hii unafahamu nini wewe? Na kila wakimwambia Chief Kadhi wanamwambia kwamba sisi masufi wenzetu wameona mwezi. Maanake mwezi huo huo lau angeliusema mawahabi wasingelimpigia simu Chief Kadhi, wangelisema hivi, Chief Kadhi kashamaliza kutangaza mwezi, ofisi ishafungwa, mawahabi ondokeni na mwezi wenu. Lau mawahabi ndo angesema wameuona mwezi, lakini kwa sababu masufi wenzao ndio waliouona mwezi, wakafanya bidii kumtafuta Chief Kadhi, na still Chief Kadhi akaukataa. Na alipokataa Chief Kadhi, wakaamua kuchukua msimamo wa kumkhalifu Chief Kadhi. Kesi hii ikiletwa kwa mawahabi itakuwa vurugu kubwa sana. Wamemkhalifu Chief Kadhi, wewe wamemkhalifu Chief Kadhi, hawa masufi.
Vipi kuhusu kauli ya makhurafi kusema kuwa mpaka waone wao wenyewe? Makhurafi waseme hivyo kweli? Mimi nawashambulia sana makhurafi, lakini hawasemi mwezi mpaka tuone sisi wenyewe. Ni kadhi akitangaza na ndio sawa. Kadhi akitangaza kuwa mwezi umeonekana ndio watu wafunge, si kuwa mwezi watangazwa Saudia huko, wewe wafunga huku Kenya. Ule
Hapa sasa ndipo alipoanza kuharibu, alipoanza kunasibisha mwezi na Saudia. Hii ndio pointi ambayo nataka uishike sana katika mazungumzo tutakwenda kuipatiliza. Bwana Dilele anatutuhumu wale ambao tunafuata msimamo wa mwezi kuonekana popote kwa tuhuma ya kwamba sisi tusubiri mwezi uonekane Saudia. Dilele, Dilele, njoo tuletee vitabu tumeandika sisi au maulama wetu sisi wenye msimamo kama huu tulionao sisi, wanaosema mwezi mpaka uonekane Saudia. Ukituletea kitabu hiko tutaungana na wewe kweli, sisi tuna makosa, kwa sababu sisi wenyewe msimamo wetu ni kwamba mtu akisema mimi nasubiri Saudia iandamishe mwezi na mimi ndio nifunge, haya ni makosa. Mpaka Saudia iseme, haya ni makosa. Msimamo wetu sisi, pahala popote walipo Waislamu wakitutangazia mwezi umeonekana, tunafunga. Usitutuhumu kwamba lazima tusubiri Saudia. Sikiza maneno ya Dilele vizuri sana haya. Haya ndo maneno yaliyoniweka hapa leo.
si kuwa mwezi watangazwa Saudia huko, wewe wafunga huku Kenya. Ule ukuhusu ule ni watu wa kule kule kwenyewe Arabuni kule, mwezi ukionekana Saudia, ukionekana Yaman hawafungi.
Sasa hiyo ni juu yao wao wenyewe. Yaani sisi anatuhusu nini mambo ya Saudia? Kwamba mwezi umeonekana Saudia, Yaman hawafungi. Mwezi umeonekana Yaman, Saudia hawafungi. Sisi hatuzungumzii nchi na matabaka na mamlaka, sisi tuzungumzia Uislamu. Uislamu kwa msimamo wetu na vitabu tuko navyo, na ndiyo kauli ya jumhurul ulama. Mwezi ukionekana pahala popote, Waislamu wote wamelazimikiwa na kufunga. Sasa Saudia watafunga hawafungi, hilo ni juu yao wewe, ni juu yao wao. Usituletee sisi hoja, tuko hapa. Saudia wenyewe hawafungi. Saudia hawafungi, hilo ni jukumu lao, watakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini walikuwa na misimamo hiyo. Mwezi umeonekana Yaman, wao hawajafunga, hilo ni jukumu lao wao, sio jukumu letu sisi.
Mimi nimeishi Yaman, wakati mwingine sisi hatujafunga, Saudia washafunga. Wakati mwingine kwetu Eid bado Saudia wafunga wao, na tofauti yetu baina yao nini? Ni mpaka tu. Lakini kadhi wetu wa Yaman hajatangaza. Kama vile huwezi kumwona Msaudi hata siku moja akifunga na mwezi wa Kenya. Ushaona?
Hili ni jukumu la Msaudi mwenyewe bana, hiyo si hoja kabisa katika Uislamu.
Na hakuna hata mwana wa chuoni mmoja duniani wa sunna asema ukiona Saudia funga.
Ni kweli, na kama yupo mwanachuoni huyo anayesema mpaka tusubiri Saudia ionekane mwezi ndio sisi tufunge, basi bila shaka mwanachuoni huyo atakuwa na makosa makubwa sana, kwa sababu Saudia ni nini? Yani mwezi mpaka uonekane Saudia ndio watu wafunge. Mwanachuoni huyo hakuna, na wala watu hawana msimamo huo.
Ukimwona huyo niletee. Ukimwona mwana wa chuoni salafi wa sunna asema kufunga watu wafunge na mwezi wa Saudia, niletee hapa. Ni basi tu, ni ushindani watu wafanya basi. Lakini ukweli ni kwa kila nchi ina muono wake ili kuuleta umoja wa Uislamu.
Anasema ukweli ni kwamba kila nchi ina muono wake ili kuleta umoja wa Kiislamu. Basi we Dilele umeshindwa na khurafi huyu kuzungumza mazungumzo ya uadilifu. Huyu khurafi ambaye huyu ni mushrik, ana itikadi za kishirikina na anazitangaza wazi.
Mambo ya kwenda kuomba maiti, mambo ya kwenda kumlilia maiti, mambo ya kwenda kutakasia maiti, kugaragara kwenye makaburi pale. Huyu ni mushrik wa wazi kabisa, na video zake ziko. Wewe anakushinda huyu basi. Huyu wewe anakushinda huyu, anaweza kuzungumza jambo likaeleweka kwenye vinywa vya watu. Huyu Khurafi anasema hivi. Khurafi anasema hivi.
Lakini njia tatu ambazo zaweza kutumika ni njia ya kufuata hisabu. Njia ya kufuata hisabu iko katika sheria.
Hiyo ametaja yeye tu, lakini sio pahala hapa mimi pa kumradi yeye, lakini ni njia moja batili ambayo imepigwa vita na wanaovyuoni, lakini sio pahala pake hapa. Nataka tu nimuoneshe Dilele. We Dilele anakushinda huyu Khurafi. Huyu Khurafi huyu anazungumza hivi angalau harufu ya kielimu. Wewe unakuja unazungumza kama Khurafi. Anasema kuna njia tatu zinazoweza kuthibitisha mwezi kuonekana. Ya kwanza ni mambo ya kuangalia hesabu, kupanga kalenda. Ya kwanza hiyo, Khurafi anasema hivi.
Njia ya pili ni njia ya kufuata mwezi, ya kutizama mwezi kwa jicho la kawaida, si masala ya kuchukua mashini kwenda ukamulika ukaona zisizofaa kuonekana, ukaenda ukaona kina Zuhali na Merikhi.
Hiyo ni njia ya pili, anasema watu waangalie mwezi.
Njia ya kuona mwezi ama kuutizama mwezi kwa ainul mujarrad, utizame mwezi uthibitishe kulingana na matlai yako. Njia ya tatu ambayo iko katika sheria ya kubalika
Njia ya tatu ambayo iko katika sheria ya kubalika.
ni njia ya kufuata mwezi wa dunia mzima, popote utakapoonekana. Hiyo umeonekana China, Masri, ni Saudia, ni Dubai, ni wapi, patakapoonekana watu wafuate. Hizi njia tatu ziko, na atakaifuata haambiwi amefanya makosa, madamu ni kauli iko, ina ayati katika Qur'ani, ina ahadithi katika Sunna, ina aqwali za ulama, ina madhahib ambazo zimethibitisha. Tuwasahilisheni umma katika hili jambo.
Sasa wewe Dilele ndugu yangu, anakushinda Khurafi huyu. Wewe Dilele unashindwa kukaa mbele ya watu wako, na unajua kabisa duniani Ahlusunna wal Jamaa, masalafi hao wanaoitwa mawahabi, wewe wajua fika duniani asilimia kubwa ya hao mawahabi msimamo wao ni huu. Jumhuri ya maulama wa Ahlusunnati wal Jamaa, jumhuri ya maulama wanasema mwezi ukionekana popote fungeni. Anakushinda Khurafi wewe. Khurafi adui wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, adui wa ahlus sunna, ahlut tauhid, anakushinda wewe kusema kwamba hii kwamba mwezi kuonekana popote, hii imo kwenye vitabu na watu wana dalili, na ndiyo msimamo. Mimi nathubutu kusema hivi, na ndiyo msimamo wenye nguvu kuliko misimamo yote iliyobakia. Jumhur ya maulama wa ahlus sunna wamekubaliana kwamba mwezi ukionekana popote watu wafunge duniani. Wewe Dilele na kushinda huyu, unakuja na maneno haya, maneno ya watu wa mitaani kabisa. Sikiza asemaje?
Basi. Lakini ukweli ni kwa kila nchi ina muono wake ili kuuleta umoja wa Uislamu.
Ukweli huu umeupata wapi? Yaani ukweli huu umeupata wapi? Wewe unaweza, wewe tukikuita kwenye mjadala, kaa pale na vitabu vyako na sisi tukae hapa na vitabu vyetu, kisha sisi tuthibitishe kwamba jumhuri ya maulama wa ahlus sunna, tukizungumza jumhuri tunazungumza jumhuri ya masalafi, usituvurugie mambo. Maulama wa kisalafi, maulama waliotangulia kwenye karne zilizopita, wacha hivi sasa hivi ulimwengu wa utandawazi, kabla ya dunia kuwa na mawasiliano ya kwamba mwezi umeonekana hapa, watu wapigiwe simu dunia nzima, au ukiposti tu kwenye YouTube, ukiposti tu kwenye Facebook, sio na mitandao mingine, watu wote duniani washapata habari. Zama ambazo hakuna mawasiliano wala hakuna usafiri wa haraka, maulama walisema mwezi ukionekana popote watu wafunge dunia nzima. Mimi nikuthibitishie hivyo kwa kupitia vitabu, kisha wewe uthibitishe huo msimamo wako ulionao kwamba kila mmoja awe na mwezi wake. Toa hoja zako, kisha nikuulize nipi kauli yenye nguvu mbele ya maulama wa kisalafi kwenye jambo hili, kisha wewe uje useme usawa. Usawa vipi yani? Usawa vipi Dilele? Basi pia angalau basi, kwa nini usizungumze kama alivyozungumza huyu Sufi, ukasema jamani, hao wanaofunga na mwezi hawa wa kuonekana popote wana dalili zao tena zina nguvu, na hiyo ndo kauli ya jumhuri. Na sisi kina Dilele tunaona kwamba mpaka tuone katika maeneo yetu.
Na hii kauli yetu sisi sio kauli ya jumhuri, lakini ipo. Si useme hivyo tu, unakuja na tuhuma za ajabu ajabu. Hebu sikilizeni hizi tuhuma zake alizokuja nazo.
Na wewe wataka kuhakikisha nenda, mimi na wa challenge yoyote anayefunga anayekula na Saudia aniletee kauli ya mwanachuoni mmoja tu, nusu
Sikia maelezo haya. Awatengenezea taswiri wale wanafunzi wake walioko pale na watakaosikiliza duniani kwamba hawa wanafunga na Saudia, kisha atoa challenge. Challenge hii unamtolea nani? Yaani hapa tulipo sisi hamna mtu huyo. Huyo mtu humpati mpaka kiama kitasimama. Huku kwetu sisi mtu anayesema mimi mpaka Saudia waseme mwezi umeonekana, huyo mtu hakuna. Hii challenge hii katafute pahala ambapo wapo watu hao duniani wanaosubiri Saudia iseme ndio wao wafanyeje, wafunge na wafungue. Sisi huku situtuhumu hivyo, usipotoshe watu. Sisi twafunga na kufungua kwa ulimwengu unapoona mwezi na kutangaza mwezi. Sasa akuja anapotosha watu, natoa challenge. Challenge gani? Challenge hewa. Hapa hakuna anayemweka challenge hii. Weka challenge kwamba hakuna msimamo wa kufunga mwezi unapoonekana popote. Kisha lete challenge nyingine vile vile, msimamo wako wewe wa kufunga na nchi yako, huo ndo msimamo wa jumhuri ya maulama wa kisalafi. Kisha itisha mjadala. Kisha itisha mjadala, tufunguliane vitabu. Usipotoshe watu bwana. Mambo ya Saudia yanakuja vipi? Hebu njoo Saudia.
nusu mwanachuoni kule, si mmoja wanaoviona wakubwa, niletee mmoja tu, mmoja aseme hiyo kauli, niletee mmoja.
Hakuna.
Kama ni huko tulikuwepo sisi na hamasa na nini,
Hamasa ulikuwa nazo wewe tu. Watu wametulia na vitabu vyao hapa. Kama ulikuwa wewe una hamasa tunafunga kwa Saudia, ulikuwa wewe umepotea pale ulipokuwa na msimamo lazima Saudia iseme ndiyo wewe ufunge. Ulipotea wewe, na baada ya kujijua umepotea ndo ukabadilisha msimamo. Sisi ni murtahin, tumetulia, hatuna papara. Ukija tunaweza kupambana na wewe hata usiku wa manane kwenye msimamo wetu. Kwa nini unafunga mwezi ukionekana pahala popote duniani we na kuporomoshea silsila ya vitabu mpaka unachoka wewe? Murtah, nimetulia, sina wasiwasi. Kwa kuwa wewe ulikuwa na hamasa za kwamba lazima mwezi uonekane Saudia ndipo uanze kufunga, haya ndio mabalaa yalikukuta. Sasa unadhania watu wote wako hivyo? Hii ni wewe. Siamini kwamba watu wote wako hivyo.
kauli niletee mmoja. Kama ni huko tulikuwepo sisi na hamasa na nini na ushindani, lakini nenda maktaba pale mpaka utafanya kengeza, hutopata kauli ya mwanachuoni mmoja anayefuata wewe unaofanya wewe. Sio mwanielewa nazungumza nini? Mimi nasema katika hili makosa, makosa.
Wallahi kweli ni makosa ikiwa watu wanafunga kwa kufuata Saudia kama alivyokuwa akifanya Dilelele kwa hamasa na ushindani. Wallahi ni makosa kweli. Wallahi ni makosa kweli.
Mimi naona hata hapa Ramadhani wanafunzi, kuna wengine ikifika siku ya Eid wala, lakini wajificha ficha. Usijifiche wewe, wala wewe wala na wafanya makosa.
Sasa afanya makosa vipi ikiwa mwanafunzi wako ana msimamo wa Jamhuri ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, amekuona wewe mwalimu una misimamo yako ya kisufi, na mimi nasema wala sijakosea, misimamo ya kisufi, wala sijali kwamba eti kuna baadhi ya maulama wa Ahlus Sunna wapo waliosema kwamba kila mmoja afunge na mwezi wake. Nasema kwa mujibu wa yani aghlabia ya kwetu, masufi ndiyo wenye msimamo huu, kama ambavyo inasemwa mawahabi ndiyo wenye msimamo, mwezi ukionekana popote watu wafunge. Kwani unafikiria hakuna watu wa maulidi ambao mwezi ukionekana popote wanafunga? Wallahi tunao marafiki hao, ni watu wa maulidi, lakini kwenye mwezi wa Ramadhani wanafunga pamoja na sisi, ni makhurafi, lakini kwa sababu sio wengi, kwa hivyo ile tuhuma inatupwa kwa wengi. Huu ni msimamo wa mawahabi. Hivi hivi ndivyo tunavyosema katika miji yetu, msimamo wa makhurafi kwetu ni kusubiri kuonekana mwezi ndani ya nchi. Sasa ikiwa wewe una msimamo wako wa kikhurafi, Mwalimu Abdallah Dilelele, Msimamo wa kikhurafi huku kwetu. Halafu mwanafunzi wako ameamua kufuata msimamo wa mawahabi na msimamo huo umo kwenye vitabu, wamwambiaje makosa? Yani hii kauli ni makosa. Akikukhalifu mwanafunzi wako, yeye akawa anafuata mwezi wa kuandama popote, we mwalimu unasubiri mwezi utangaziwe ndani ya nchi, unamwambia makosa, hebu tuletee vitabu. Ni makosa. Ni makosa vipi? Ni makosa vipi? Na hili jambo limetangazwa duniani katika vitabu vya wanavyuoni. Makosa vipi?
Afanye makosa, msikilize kadhi,
Kadhi yupi? Kadhi yupi? Na kama ni mufti, mufti yupi? Dilele. Hebu sikiza, sikiza.
msikilize kadhi akikwambia mwezi unaonekana, kula. Mwezi haukuonekana, endelea kufunga. Mwezi unaonekana, Ramadhani imeingia. Haujaonekana, haijaingia Ramadhani, basi.
Ati basi wewe huwajui hawa. Inaonyesha wewe huwajui hawa waliopewa mamlaka watutangazie mwezi. Kwa nini walituvunja imani sisi? Ukiachilia mbali kwamba tumesoma vitabu na tumekinai msimamo mwingine, achana na hiyo kwanza. Wametuvunja imani kabisa hawa watu. Hebu njoo, njoo, njoo Tanzania ukuone mambo eh. Je, kuona mambo. Msikize huyu mufti wetu sisi wa Tanzania anasemaje hapa.
Kwa mwenye mamlaka ya kutangaza ni BAKWATA, ndio atakaotangaza mwezi utakaofuata na watu wengi, ndio namna yake. Lakini sisi BAKWATA hatujamzuilia mtu. Mtu siku moja ilitokea,
Sikilizeni chikisa vizuri sana. Mufti wa Tanzania huyu anasema hivi:
nikwambie mheshimiwa, ilitokea ubabaishaji mpaka ikalazimika serikali kumwambia Mufti Sheikh Bin Jumaa kwamba tangaza mwezi. Akasema jamani, mimi sijapata habari ya mwezi. Hapana, tangaza. Kutoka mamlaka juu, katika ofisi za juu za juu kabisa huko. Nikisema juu mtakuwa mnaelewa nazungumza nini.
kiongozi mkuu wa dini katika nchi anapewa mamlaka na watu wasiojua dini, ni viongozi lakini hawajui elimu ya dini. Tangaza mwezi, yani watu wavunje Ramadhani, kesho ni Idi. Mufti anasema jamani, mimi sina taarifa ya kuonekana mwezi. Akaambiwa na mamlaka za juu, tangaza mwezi umeonekana, watu watoke katika Ramadhani, tule sikukuu kesho. Kilichotokea ni nini?
Basi mufti kama mufti, yeye yuko chini ya mamlaka, lazima atii mamlaka. Akaenda kwenye redio, waandishi wa habari wakaweka, akatangaza mwezi, jamani, kesho tutafungua mwezi umeonekana, inasemekana huko kwenye bahari huko na wavuvi fulani. Kwa hiyo haya, mwezi ulioletwa umeletwa namna hiyo, tutafungua kesho na jioni tutakuwa na baraza la Idi pale Starlight. Basi ikawa habari imeenea. Kesho yake tumejitutika sisi wote tukaenda zetu pale, ni hali ya kuwa ni Idi, kwa sababu imetangazwa na nani? Na mufti, imetangazwa na mufti. Tumekwenda kwenye Idi, yaani baraza la Idi. Idi tumesali, afu kwenda kwenye baraza la Idi, mufti ndio anayesema kwa niaba ya Waislamu, afu baadaye anamkaribisha mgeni rasmi, lakini kile alikuwa ni rais siku ile, ilikuwa ni mzee Mkapa. Basi lakini akawa anatuambia mufti, jamani, fanyeni mambo ile haraka haraka, wanataka kwenda kufuturu.
Subhanallah. Subhanallah.
Basi lakini akawa anatuambia mufti, jamani, fanyeni mambo ile haraka haraka, wanataka kwenda kufuturu. Vipi? Mimi sikufungua kwa sababu hakuonekana mwezi. Siwezi kuambiwa mwezi tangaze, mimi mwezi mpaka niseme mimi thibitishe, sikuthibitisha.
Umeona udhaifu huu? Huyu mufti alitakiwa ajiuzulu tu pale alipoambiwa tangaza mwezi, na yeye ana uhakika kwamba mwezi bado, alitakiwa afanye nini? Alitakiwa ajiuzulu tu, kwa sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Mtume anasema hakuna kumtii kiumbe katika kumaasi muumba. Huwezi kuambia watu fungueni mwezi umeandama wakati mwezi haujaandama, ni dhima kubwa taifa zima. Kwa hivyo ili tusipelekane motoni na tusibebeshane dhima, kama mimi ndiye mufti, mimi naacha kazi leo. Ilikuwa ni hivyo tu, simple kabisa.
Mimi naacha kazi leo, siwezi kuwatangazia Waislamu hivyo. Mtafuteni mtu mwingine atangaze hivyo, mimi siwezi. Ilikuwa ni hivyo, ndo usawa isemwe hivyo. Au mufti aje mbele za watu kama alivyowatangazia, awaambie hivi, jamani, nilikwambieni hivi, nilikwambieni, lakini ilikuwa si kweli, ile ni amri kutoka serikalini. Kwa hiyo ile siku moja mnadaiwa, mwezi ulikuwa haujaandama, serikali ndio ilitaka ifanye vile. Alitakiwa awaambie watu hivyo, lakini hawakuambiwa. Waislamu Tanzania washaharibikiwa na ibada zao, na yeye anajua. Dilele, wewe wataka sisi tuwasikilize watu kama hawa? Ukiachilia mbali tuna hoja zetu kwenye vitabu. Haya ndio twende tu, ibada zinachezewa hivi? Ibada hazichezewi kiasi kama hichi. Wacha mchezo wewe. Mwisho sasa Dilele hapa ndipo aliponiacha hoi, aliposema maneno haya.
Na tena narudia tena, hakuna kauli ya mwanachuoni yoyote duniani wa sunna anayesema ufunge na mwezi wa nje. Huyo hajazaliwa mwanachuoni huyo, nenda katafute. Mimi nawaambia hivi kwa sababu mmefanya utafiti mkubwa mpaka kuwa na msimamo huu.
Haya maneno ni maneno ambayo yatanifanya lazima nifungue kitabu japo kimoja. Hakuna mwanachuoni yoyote aliyesema ufunge na mwezi wa nje. Hakuna mwanachuoni huyo. Hebu sikiza vizuri, asije kasema tunamsingizia. Haya maneno yake.
Anayesema ufunge na mwezi wa nje, huyo hajazaliwa mwanachuoni huyo, nenda katafute. Mimi nawaambia hivi kwa sababu mmefanya utafiti mkubwa mpaka kuwa na msimamo huu.
Tayib, hiki kitabu kinachoonekana hapa, mwanachuoni huyu anasema hivi katika kitabu chake hiki, asema wa idha thabatat ru'yatuhu, na pindi itakapothibiti kuonekana huo mwezi muandamo, ai hilal Ramadhan, utakapoonekana mwezi muandamo wa Ramadhani, bibaladin, katika mji wowote ule. Dilele anasema hakuna mwanachuoni aliyosema ufunge na mwezi wa nje, hakuna mwanachuoni huyo. Baba asema hivi, ikionekana mwezi muandamo katika mji wowote, lazima saumu jamia almuslimin, itawalazimu funga Waislamu wote. Mwezi umeonekana nchi ile, nje ya nchi yako, itakulazimu kufunga wewe Muislamu. Asemaje? Fi jamii albiladi, katika miji yote duniani. Huku Dilele anasema hivi, hakuna mwanachuoni wa sunna.
Na tena narudia tena, hakuna kauli ya mwanachuoni yoyote duniani wa sunna anayesema ufunge na mwezi wa nje. Huyo hajazaliwa mwanachuoni huyo.
Si huyu hapa kashazaliwa bwana, unasema hajazaliwa vipi? Anasema huyu, ikithibiti kuonekana mwezi wa mwandamo wa Ramadhani katika mji fulani, italazimu kufunga Waislamu wote katika miji yote. Wayakunu hukmu man lam yarahu kaman raahu, na itakuwa hukmu ya yule ambaye hakuona mwezi kwa macho yake ni sawa na yule aliyeona. Watu wameona nchi ile kule, mimi na wewe hatujaona hapa. Hukumu yetu mimi na wewe ni sawa na hukumu ya yule aliyeona. Anasema nasa alayhi lihadith sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Maelezo haya yameelezwa na wanavyuoni kwa kutegemea hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanachuoni huyu anasema, Dilele anasema hajazaliwa huyo, si huyo hapa kishazaliwa kitambo. Anasema wa huwa khitabun lil ummati kafa, na haya mazungumzo hapa ya Mtume, fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Haya ni mazungumzo Mtume anazungumza na umma wote wa Kiislamu. Lianna shahra Ramadhana ma baina alhilalaini, kwa sababu mwezi wa Ramadhani upo kati na kati ya miandamo miwili, muandamo wa kuingia na muandamo wa kutoka. Hapa kati na kati ndo kuna mwezi wa Ramadhani. Asema waqad thabata anna hadha alyawma minhu, na tayari ishathibiti kwamba hii siku hii ni miongoni mwa Ramadhani. Kwa sababu wale washauona muandamo, wakiuona mwezi muandamo ni hapa starting point, Ramadhani imeanza hapa. Tunasubiri muandamo mwingine utakaotufungia mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hawa wakiona mwezi muandamo, siku inayofuatia ishathibiti kwamba ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fi sairi ahkami, tena katika hukumu zote.
Hiyo siku ya kwanza ni siku ya kwanza ya Ramadhani baada ya wale watu kuona mwezi mwandamo. Hiyo ni siku yetu sote duniani. Ramadhani ishaingia kwa hukumu zote. Anasema kahululi addaini, kwa mfano katika masala ya watu wanapokopeshana madeni wakiekeana nyakati, kwamba kwa mfano mimi nakwambia wewe na kukopesha pesa hii, Ramadhani ikiingia tu unatakiwa unilipe, Ramadhani ya kwanza ile. Kwa hivyo yule kule aliyeona mwezi mwandamo tayari Ramadhani imeingia, wale wanaodaiana wale, mtu ana haki ya kwenda kumfuata akamwambia, baba, Ramadhani ishaingia, mwezi umeonekana sehemu fulani, nipe pesa yangu, tulikubaliana mimi na wewe, ikiingia Ramadhani utanipa pesa yangu. Hukumu zote kisheria. Kwa mfano masala ya watu kudaiana na kulipa madeni. Kadhalika anasema wa wuqu'i talaqin wa itqin, kadhalika vile vile kutokea na kuthibiti talaka inathibiti. Kadhalika masala ya itq, kumwacha huru mtumwa, muallaqaini bihi, ambayo mambo hayo mawili yametundikwa kwenye jambo la kuonekana mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano mtu amemwambia mtumwa wake amemwambia hivi, ikiingia mwezi wa Ramadhani kuanzia pale wewe uko huru. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, maana yake nini? Maana yake ule mwezi kuonekana kule, huyu mtumwa yuko huru. Yani anavyozungumza hapa, Ramadhani ikiingia kwenye mji fulani, Waislamu wote mwezi umeingia na hukumu zote ule mwezi utakuwa unafanya kazi zilizowekewa kiwango cha Ramadhani. Ikifika mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ya mwanzo ile itakuwa jambo fulani, masala ya hivi, masala ya deni, masala ya nini, yote yanaingia hapo. Wanahwihi, na mfano wake. Anasema fakadha hukmu saumi, hivyo hivyo hukumu ya kufunga, hivyo hivyo. Sasa hiki ni kitabu kimoja baina ya vitabu rundo la vitabu ambalo Dilele anasema hakuna. Na mimi nawaambia usijiamini wewe, usijiamini wewe. Ama ukija na ile hoja kwamba hakuna mwanachuoni aliyosema mwezi wa Saudia, na mimi nakuunga mkono, mimi wala siko huko. Kama kuna mtu anasema mpaka Saudia iseme na yeye ndo afunge, huyo ana makosa huyo. Ishu hapa, msimamo wetu sisi ni mwezi kuonekana popote. Wewe unasema mwanachuoni huyo bado hajazaliwa huyo, asema hivi Dilele.
Yoyote duniani wa sunna anayesema ufunge na mwezi wa nje, huyo hajazaliwa mwanachuoni huyo.
Sikia maneno haya, hakuna mwanachuoni wa sunna anasema ufunge na mwezi wa nje, hajazaliwa huyo bado. Si huyo hapa anasema katika kitabu, mwezi ukionekana kule popote pale unafunga na wewe Muislamu. Wataka mwanachuoni gani tena mwingine? Na huyu ni mmoja, nakwambia usijiamini, usijiamini kabisa. Sema njoo kwenye mjadala, njoo. Leo ungekuja kielimu, kisha ukazungumza kielimu kwamba bwana we, mimi naona hapa huu msimamo upo na huu msimamo upo, mimi nimeridhika na huu. Ungelikuja hivyo tungelikuona sio ajabu, lakini umekuja eti hakuna mwanachuoni wa sunna aliyosema ufunge na mwezi wa nje. Haya maneno ya kijinga. Wewe nakushinda khurafi, rafiki yangu. Khurafi, khurafi anasema mwezi wa kufunga popote pale utakapoonekana. Khurafi huyu, huyu hapa huyu.
Njia ya tatu ambayo iko katika sheria ya kubalika ni njia ya kufuata mwezi wa dunia mzima, popote utakapoonekana. Hiyo umeonekana China, Masri, ni Saudia, ni Dubai, ni wapi, patakapoonekana watu wafuate. Hizi njia tatu ziko, na atakaifuata haambiwi amefanya makosa, madamu ni kauli iko, ina ayati katika Qur'ani, ina ahadithi katika Sunna, ina aqwali za ulama, ina madhahib ambazo zimethibitisha. Tuwasahilisheni umma katika hili jambo.
Ikiwa khurafi huyu anasema hivi, wewe unakuja unasema hakuna mwanachuoni anakushinda khurafi, basi wewe kufanya uadilifu katika mazungumzo. Alafu unasema nimekaa nimefanya utafiti. Utafiti gani uliofanya wewe wa kitoto? Tayeb, natumai tumezungumza sana katika haya masala, lakini maksudio tulikuwa tunataka kubatilisha haya madai ya Dilele ya kwamba eti watu wanasubiri kufunga na mwezi wa Saudia. Haya si maneno ya sawa sawa kabisa kabisa. Maneno ya sawa ni kwamba watu wanafunga mwezi utakapoonekana popote, na hii ndiyo kauli yenye nguvu mbele ya maulama wa ahlus sunnati wal jamaa rahimahumullahu ta'ala. Na hapa leo hatujafungua kitabu hata punje, just tulikuwa tuna ya daradara haya maneno aliyozungumza huyu Dilele. Imefikia pahala sasa hivi iwe hivyo, imefikia pahala sasa hivi iwe hivyo. Tukutane insha Allah katika video nyingine zinazofuatia. Naktafi bihadha alqadr.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin.